Mwanaume anakuja kufanyaje huku? Bado sijafahamu. Pigwa mtu daga. Jekasa mwingine analeta umbea, kachezea wengine. Katuliza wenge hapo, twende kazi. Wakati watu wamekaa zao na majicho ya shetani wanaangalia kwa umbali namna hii. Ghafla jamaa kashtuka. Linaonekana jeshi linaingia na jeshi la Kijapani ambalo wewe vunga mwanangu. Niliona kwa mbali, pumbavu kabisa. Wanajisogeza wao wenyewe. Yes, sasa hiki ndo kikosi cha nane ambacho kinahitajika. Ya baba, wanaingia wao wenyewe. Sasa nichekeshe mambos, madudes, noma. Wanapita kwa nyuma namna hii ili waweze kuwatokelezea kwa nyuma. Yes, vipi hapo? Hapo safi. Lete zana, ikaletwa zana ya kazi, kamba ya kuweza kupita hapo juu. Wanaruka hizo kamba, mzee ni wepesi. Ikawekwa huko upande wa pili. Vipi? Menasia hiyo? Imekaa mkao tayari. Hem, tulia.
我先上，
Nitatangulia mimi hapa. Nini kiongozi? Ndio nitatangulia mimi. Mimi ndo kapteni bana.
看看情况。
Lazima kapteni atangulie. Pishe. Yes. Mtoto wa kike ndo kiongozi, kwa hiyo lazima ahakikishe kuna usalama jinsi gani huko juu. Akapanda hapo juu kwanza. Kasoma mazingira. Vipi nitaenda na mimi jamani? Uende na wewe. Uende tu. Huko sasa watu ndo nasanuka kwamba sasa paka anaingia panapotakiwa. Njoni, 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 njoni. Oya mwanangu. Wakajazana wa kutosha hapo juu. Leo ameingia cha kike. Yes. Wanasoma mazingira namna hii. Kuko kimya mno. Ndo kuna kikao huko ndani, ndo yuko mheshimiwa huko ndani. Watu wanashangaa kimya hivi. Oya kapteni vipi? Tualabue nini? Kamata butwa butwa mbavu wako nne. Alijua kwa nne, mtulia. Wakainuliwa sasa wanajeshi. Watu wanapewa amri ya kusonga mbele. Ghafla bwana Lu anafika huku. Anapiga risasi mbili juu namna hii. Aikasanukiwa hiyo baba. Nani huyo tena? Ya baba, ishara mbaya. Yeah. Huko mwenyewe general akaona yes. Kumenuka tayari.
长，渡边一郎
Mna shida gani nyinyi? Endeleeni kukaa tu. Hii ni mipango ambayo tayari ipo. Hao ni askari wapo kwa ajili ya kuhakikisha nakamata mbwa ambao wanatusumbua kwa wakati mwingi sana. Jamani, hapana. Inabidi tuweze kukimbia.
你
Inaonekana hapa kuna mission mbaya. Yes, inabidi kuweza kurudi chapu.
咱们走。
Yes. Ni kurudi kule kule alikotokea. Pumbavu. Kapteni, wanakimbia wale puzi. Oya, inabidi amrisha jeshi liweze kuwakamata haraka zaidi, sawa? Sawa. Inabidi jeshi litoke chapu chapu kwa ajili ya kuweza kuwashika wapuzi. Mzigo umesanuliwa hapo kati. Bwana Lu, Black Scorpion amesanukisha hii mission. Sasa twende sambamba, nichekeshe kimbembe kilichokuwepo hapo kati. Watu wanatembea na ramani namna hii. Yes. Yeah. Wanajipitisha tu bila kufahamu kwamba wakula wako hapa. Oya, tunasepa. Hapa ndo watu wanachezeshwa kindumbwendumbwe mwanangu wetu, tulia tu. Utapenda show ambayo iko hapo kati. Wakafika sehemu inabidi kuweza kutulia kwanza, kusoma ramani. Yes. Mtoto wa kike ni yuko vizuri mno. Bailani wakajipitisha kutosha. Kosi kiko hapo. Hapo sasa pa kupitia ndo shida, maana jeshi liko kila kona, limeshasambaa.
我泄露了，
Kumbuka ni mission ambayo ilishapangwa.
会是谁？
Kwa kutoka hapa inahitajika dua kubwa. Hey, hapa lazima tupambane. Upande wa pili binti Yoshiko Yamada kafika sehemu inabidi asimame kwanza. Yes, hizi kona hizi tutachanganyana sasa, inabidi kuweza kutawanyika, sawa? Ndio, haya nifuate. Yes, sasa twende kazi, ni kutawanyika katika kila kona. Ulinzi kumbuka uko imara kinyama. Hii ni mission ambayo imeshapangwa, lazima wakamatwe hao wahusika.
到处都是鬼子兵，我们在这里躲不了多久。头，打吧，
Yes, kweli kabisa kiongozi, tupambane. Hakuna haja kuogopa, sema kweli, tupambane. Hapana, hatuwezi kupambana kwa sababu hii ni mission inaonekana tayari imeshaweza kupangwa na tumesanuliwa na mtu tusiyemfahamu.
我们冲出去，
Sasa inabidi tuweze kutafuta nafasi ya kuweza kuondoka hapa, maana tukipambana hapa sawa sana kutwanga maji, tunaweza tukahatarisha maisha yetu ikawa ni bure tu.
不准丢下自己人。准备，
Yes, sasa inabidi kuweza kutoka hapa. Binti ndiyo ambaye yeye anapanga, yeye ndo jenerali, yeye ndo kiongozi ama team leader. Sasa twende sambamba. Ye baba, hebu tulia.
みんなを撃つな、味方だ。
We mpuzi. Wakakutana jamangu anaangalia vizuri. Ah, hawa Wajapani wenzetu kweli. Mzee baba akapiga mahesabu na kichapa Kijapani kama nini. Nyewe mnataka kutudanganya. Jamaa akapiga mahesabu. Inabidi washushe silaha zao chini. Wapuuzi kabisa, mnatudanganya nyinyi.
の証明書は
Kama ni kweli basi tuonesheni vitambulisho vyenu. Vikutoa vitambulisho. Shambulia! Ilitoka amri ya shambulia pale pale. Hakuna aliyesubutu kuweza kutikisika kudaradeki. Sasa wakakutana face to face. Wapuuzi wamekimbilia huku. Kamata! Sawa mheshimiwa. Kuwapoteza maboya, wao kuangalia taratibu nyingine. Wanapokutana na askari wengine inabidi kuweza kupita kona nyingine tofauti. Ghafla mzee baba watu wakakutana huko kati. Hapo sasa ni face to face. Oh, tulia tulia tulia. Vipi kiongozi, tupambane bana. Binti anapiga mahesabu namna hii, jeshi liko kama lote hapo. Utokezi sura, kumbe mzee mzima anamuita Hong Liang.
这是侯亮的侦缉队，
Anasema Hong Liang takuwa yuko hapo na hatuwezi kupita sababu anaonekana ni jeshi lake kubwa sana.
收拾他。
Kwa hiyo inabidi kuweza kuwa makini. Jamaa yangu inabidi asogee mbele kwanza achungulie. Baga!
刘烈，
Wewe mbuzi!
我が代理も
Unasubutu kuweza kutushambulia sisi wenyewe kwa wenyewe? Ah, kapteni. Mbona kama ni sauti ya Kijapani hiyo?
红军吗？
Hasa tunawezaje kuwashambulia Japani?
队长，
Kiongozi, inaonekana ni Wajapani, kuna sauti ya Kijapani natoka hapo.
弟兄们，跟我往那边去。
Anasema kama vipi basi, eludini nyuma. Bidi askari waweze kurudi nyuma. Yes.
头走了，
Kiongozi, mchezo umeisha, tuondoke. Wamesepa hawa. Ah, tusepeni. Yes. Piga swaga tu la Kijapani namna hii. Oya, songa mbele, songa mbele. Sasa kuna kikundi fulani cha jeshi kikikimbia upande wa pili namna hiyo, kakutana na bwana mkubwa anamuita Hongli. Nyopuzi, shambulia. Kudadeki. Yes. Mjapani inabidi akae pembeni kwanza. Ya baba. Sasa akijua anapigana Mchina na Mjapani, na wakijua kama anapigana na wale wapuuzi ama jeshi la nani, Hong Liang na jeshi lake na Mjapani mzee. Hapo sasa zililimwa risasi. Walitongana wao wenyewe kwa wenyewe wanaume hao. Jeshi linasepa.
头，够热闹的。狗咬狗一嘴毛。头，咱们现在往哪儿去？
往城门方向走。
这里路我熟，跟我走。
Sasa watu wanapigana risasi namna hii, ngoma iko ni ya moto hapo kati, bila kufahamu kwamba wao wenyewe kwa wenyewe wanapondoana. Mwanangu, zilitumika risasi. Jamangu Hong Liang anashangaa pumbavu akitokeza namna hii. Ese. Hizo. Ya baba. Akasimama tena. Twende kazi. Kuna jamaa hapa anafyeka fyeka miti hilo. Linakata hadi magogo mzee. Wakati wazima hao ni kusepa. Ni kukata njia za chocho mzee baba huko hadi Kimanzichana. Yes.
报告机关长，小分
Ripoti mheshimiwa.
他们正在做垂死挣扎，我方伤亡惨重，
Wanajeshi wengi wanaonekana wamekufa katika mtaa wa kata kwa sababu mashambulizi ni mazito mno.
也一消灭。
Sasa peleka majeshi huko. Ndio mheshimiwa. Yes. Binti naye anatokea upande wa pili. Leta majeshi hapa hapa. Akaongeza nguvu bwana upande wa jeshi la Kijapani huko. Hong Liang ana habari yake. Binti sauti yake ni moja tu. Shambulia! Usubutu kumwacha haya leo mbele yako babake. Yes. Ye baba. Unaona amenitoka maneno. Hapo wao kabisa wanashambulia hapo uzi. Wako wengi mno. Nabii jamaa ashuke chini.
Kuna laana moja uko anapepeta hapo kati. Yes. Sasa Bwana Holiang anapiga na kuinama chini namna hii. Walibomoana ni aje? Kapteni. Kapteni mwanangu, situkimbie, hali ngumu eti. Kweli kabisa hii hali ni ngumu, tukimbie mwanangu. We, takuja afe mtu hapa. Kapteni. Wazidi kuongezeka, tukimbie bwana. Wewe utakimbia vipi wakati natakiwa tupambane bwanangu? Pumbavu kamata jawangu inabidi saruti tu. Sasa Holiang anasikia sauti ya binti. Ah, huyu sio binti, anamuita Yamada. Yoshiko sio yeye? We, sio Yoshiko yule. Sio Yoshiko kweli yule. Sio Kapteni Yoshiko, maskini ya Mungu yule. Ndio yeye. Ah, Mungu wangu we. Sasa inabidi kuweza kumstopisha. We, Kapteni Yamada Yoshiko ni mimi. Ni mimi hapa. Ni mimi Hongliang, Holiang. Waga! Kudadeki. Wanasanuka wanangu wanaume wa kazi wa huku. Sasa ni kusonga mbele. Kapteni, inakuwaje hapo?
小鬼子醒过神来了。
Yes. Huku mashambulizi yamepoa. Ina maana watu tayari wameshaweza kusanuka. Sasa inabidi kusonga mbele, mbele yao hakuna ratiba kuweza kurudi nyuma. Twendeni kazi. Ah, baga! Bavu kabisa. Mnasubutu vipi kuweza kufanya ujinga wenyewe kwa wenyewe huko? Hakikisheni mnakamata wapuzi kabla hajatoka. Sasa kufika sehemu fulani hivi katika geti la kutoka hapo katika huo mji hapo wanakuta kuna ulinzi wa kutosha. Sasa oya jamani waheshimiwa, ni sisi, hebu subirini. Inabidi kuingia pale, wakiongea Kijapani ili wanazidi kusogea mbele namna hii. Akashika magazini vizuri tu. Tulieni hapo hapo, hakuna ruhusa kusogea. Zikakokea mashine gani? Wao wanakuja tu namna hii. Yes, mheshimiwa vipi? Fire! Ikatoka amri fire mwanangu. We! Ti, ti, ti. Hapo sasa. Hakuna kulemba. Jamaa anataka kubeba ile begeja begeja kapigwa namna hii. Ti! Adakwa mtu mzima mzima mzee. Sasa mwanaume akaona yes. Yes, lazima isha kamata panga sasa kama samurai. Vile anavyo act sasa inabidi act kweli samurai. Vuta panga namna hiyo. Ye baba. Hapo sasa. Kamata mtu, vunja kiuno. Inataka kinusurika kutoka hapa leo. Asiende kuoa tena. Ti! Abwebwe huyo. Utasikia tu sauti abwebwe, ukisikia abwebwe jua ni mtu abebwe huyo. Wanatamkaga tu abwebwe. Lugha za zamani hizo tukitumiaga sikonga wanangu ama vipi? Ukisikia abwebwe basi anabwebwa kweli. Alibwebwa mtu. Bebwa mtu mzee. Watoto wa kike ni kama wa kiume mzee, asikwambie mtu. Zikavutwa sana namna hii. Ti. Ya baba, hao ni wa kike mwanangu, asikwambie mtu. Weka wewe tu. Alright. E bwana, shughuli ambayo ilikuwa hapa ni nzito. Iliyokuwa hapa shughuli ilikuwa ni nzito. Episode ya 18 mwanangu, tunamsha popo. Mzigo Blade Dangers. Sunil D mitamboni. Huyu mwanangu anatembea na kamba zake minya. Ulia. Udadadeki. Unakufa huko unajiona kifo kibaya mno, kwa mtu. Taarifa zinakuja upande wa pili.
报告机关长，
Ripoti mheshimiwa. Tatizo limetokea. Watu wamekosekana hadi sasa hivi. Sasa fuatilia katika geti. Binti akapewa amri ya kufuatilia katika geti, yani kusogea huku ambako wapo. Huku anataka kutoka kudadadeki, kuna bonge ya mzigo. Kiongozi! Kiongozi!
有沙袋
Hapa lazima kufa tu, maana hapo pamedhibitiwa pote. Hakuna mlango wa kupita. Pamewekwa mzigo wa viroba vya kutosha mzee, kuvitikisa ni ngondo. Na maana mission Mjapani aliitenda muda mwingi sana, ndo maana akaika ulinzi hapa, hakuna mtoto anapita. Sasa inabidi kuweza kusepa, anasepaje? Kamba ipo hapa. Lazima tupite kikomando.
你是头，你得先走。
Sasa inabidi kuweza kutangulia. Kapteni, inabidi uende. Ndio kapteni, utangulie ndio. Kapteni anasema hapana, mimi siwezi tangulia. Kapteni wa kweli siku zote lazima alinde vijana wake. Kwa hiyo nitabaki hapa, nyinyi mtatangulia. Nitawalinda, nyinyi mtapanda kwa ajili ya kuweza kutangulia. Sepeni kiongozi.
Yes, inabidi sasa kusepa. Binti anabaki kama binti. Yes, Baila ni mnyama wa kazi. Sasa nichekeshe matusi ya huyu binti babangu. Akabaki hapa akavuta mashine gani? Twende sambamba, jeshi linakuja kama lote. Mtoto wa kike anakuja spidi ya hatari. Ikatupwa kamba mpaka upande wa pili mwanangu. Ikanasa namna, ukuta ni mkubwa mno tena ni mrefu balaa. Sasa inabidi mimi nitaanza. Yes, ni kupanda kikomando naweza? Cheki mambo hayo. Wewe jaribu tu. Kamba yenyewe kwanza ni nyembamba mbaya. Njoo sasa. Yes. Yeah. Yes. Ni kupanda kama wewe namna hiyo. Watoto wa kike cheki mambo. Yes, linakuja bado la Kijapani ili hapa. Binti anawangojea namna kuacha jeshi lake linapanda hapo juu kwa ajili ya kutoka katika haya maeneo. Hapo sasa. Huo ndio ukuta ambao umezunguruka mzee. Mji kutoka ni ngumu. Lazima upite hapo. Sasa unapitaje? Inabidi kuweza kupita namna hii. Watu wanapanda juu namna hii. Kibabe. Akabaki mwamba. Oya, angalia wanapanda kule. Mbavu kamata. Binti akona hapo hapo sasa kamwagia mchere. Ah, mwanangu akaona we. Hapana. Dahai. Oya, sasa vipi usukuje? Anasema hapana, nyie tangulieni wanangu, namsaidia binti. Kweli kabisa namsaidia kiongozi. Umziki simwachi peke yake. Mwanaume akaja hapo dahai. Sasa tosepeni. Inabidi kuweza kutoka maana ni amri ya wewe. Umekuja kufanyaje hapa? Anasema ngumu kukuacha wewe ukae ubaki peke yako kapteni. Lazima nikukampani, nimecheki watu ni wengi sana. Lazima nikusaidie. Dahai. Hapo sasa. Cheki matusi hayo. Ye baba. Twende kazi, twende kazi. Anayetaka kusubutu kusogea na asogee tu.
许你留就不许我留。
Sasa kwa nini umeweza kurudi? Anasema watu waliokuwepo hapa ni wengi sana, singeweza kuondoka. Lazima niweze kubaki na wewe. Ye baba. Kukakucha. Kukakucha. Binti ni kusonga mbele mwanangu. Oya songa mbele. We nini? Si usonge mbele. Jamani songeni mbele. Kila mtu anamtegea mwenzie, kunafikiri kuna mtu anataka kufa. Yes. Baba, hilo beba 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 linabeba miti kweli. Mzee ukijipitisha tu mbele hilo dubwana. Hatuna msaada na maisha yako mwanangu. Inabidi watu kurudi nyuma mzee, linatema cheche mbaya. Binti akaona we hapo hapa kaliki. Hiyo hapo. Wapalazalaza namna hii. Ya baba. Japani alipoingia leo kanika namba mbili hizi chafu. Haifai kucheki namna hii, gobole mzigo maisha. Vuta mashine gani sasa? Vuta namna hii silaha zimeisha. Yes, anafanya nini? Silaha zimeisha, wamepambana mpaka wamemaliza silaha zote ambazo ziko hapo. Akahisi kucheka tu.
劲儿得报。
Anasema kweli hivi ndivyo general ukweli anahitajika. Na jamaa akasema tu hivi ndivyo ambavyo kijana ukweli mpambanaji anahitajika apambane na general wake mpaka mwisho. Oya, ni kimya wanangu, sogeni. Songa mbele. Tulieni kwanza, msishambulie.
没子弹，
Mbona ni kimya sana?
冲上去！
Sasa hebu mkamateni huyo mbuzi, mkamateni.
A new SMS from Dada Zai.
Yes. Watu wakapiga mahesabu ndo hatuna jinsi vo. Wanakuja namna hii. Wanafanya nini? Binti akaona hapana, we kufa kizembe hapana. Akavuta zana namna hii. Je, unataka kutumia hiyo peke yake utaweza kuwamaliza hao wote?
我向你，
Mbona ni wengi sana?
其实我是
Mara ghafla kuna mlipuko mkubwa ukatokea katika ule mlango pale. Nani tena huyo? Mwamba, Black Scorpion, Blazalu, baba na baba aliwatembeza. Awewe, nani asogee? Kudadadeki. Huyo ndo namuita Black Scorpion. Hizo.
Manangu ametenda mission kibabe sana huyu mwamba. Tena ameitenda kwa siri bila wao wenyewe kufahamu. Sijui aliendaga wapi. Yeah. Sasa binti akavuta magazini namna hii. Kamchapa kwanza ulaana. Kamchapa binti. Mtoto wa kike amuita Bailani. Pumbavu wewe.
你怎么样了？
Kapteni vipi? Hoya tusepeni. Muda umeisha wanangu. Ni kumbeba sasa. Binti anavuta tena. Tungua ya kichwa. Kosa kosa kapita kwenye kofia kudadadeki. Iyo. Ase. Watu hatimaye hawa wanasepa. Ndiko ambako binti anashangaa. Hakuna kitu ambacho alichoweza kuambulia. Kulalaleki kofia yake imelambwa. Ni kosa kosa kudadeki, kofia ilikuwa ni juu sana. Ikapita hapo risasi. Mbona alichukia? Kudadadeki. Walotangulia kupita kufika huku inabidi wapate nafasi ya kuweza kukaa kidogo.
怎么还
Sasa tumefanya kitu gani? Hii hapana, lazima dada atapotea huko. Wewe unazungumza nini bwana?
已经进了，
Si tumsubiri kapteni arudi hapa. Yaani tumsubiri wakati hatujui kabisa yukoje huko. Tena tumemwacha kwenye wanajeshi wengi.
我架不住一群
Sasa kabinti kayueyue kana wasiwasi mno. Pumbavu kabisa, usitudanganye. Tena nishakwambia usitudanganye. Hasa kunipiga ndo nini? Pumbavu wewe ndo mlosababisha. Watu wakaanza kugombana wao wenyewe kwa wenyewe kwa sababu gani dada amemwacha kule. Lakini binti ndo amesema mwenyewe yeye ni kamanda. Yeye ni kiongozi wa ukweli, lazima apambane kwa ajili ya kutetea vijana wake. Yes, hivyo ndivyo ambavyo kamanda ukweli anakwambia kwamba lazima utetee vijana wako mpaka mwisho.
鹏生死
Nilipiga picha fulani ya Kihindi, nilipata funzo mule. Anakwambia usiruhusu yes mtu akafa kwa sababu yako. Yeah, ni hivyo mwanangu. Kwa hiyo ndicho ambacho binti alichokifanya.
站住！
你给我让开！
Inabidi sasa ikiwa kama kiongozi wa ukweli lazima ajue jukumu lake yeye ni nani.
大海说的
Sasa huko hata anapiga mahesabu. Dahai ndo ameweza kubaki huko, sasa inakuwaje?
你忘了头是怎么交代给你？
Lakini kuhusu kiongozi lazima umuhimu wa usalama wake unahitajika jamani. Ati bora tungeweza kupambana sote kwa pamoja.
把这个任务
Kama kutoka tungejua tungetoka pamoja au tungekufa kwa pamoja.
死了谁去？
Lakini sio swala kuweza kutoka kukimbia huko. Hii sio poa.
现在最希望我们去拼命的
Nasema huko kama sio uzalendo wa kweli kabisa.
这样的傻事。
Hatuwezi jua hali ya dada ikoje.
龙介大哥，
Nasema sasa kaka.
你就听
Longche. Tunafanya nini? Maana jilaumu kweli. Sawa walimsikiliza lakini muda mwingine inabidi asisikilizwe. Huwezi kumruhusu kumwacha peke yake. Jahanamu lilotokea hapa ni hili hapa, bwana mkubwa ndo anafika sasa. Yes, bwana mkubwa Watanabe Ishiro.
A new SMS from 062057834.
Anachoshuhudia.
漂亮，
Anasema kweli inachekesha sana.
干得真漂亮！
Hii ni ya kuchekesha mno. Na watu wamefanikiwa kuweza kutoboa hii mission. Hawa watu ni hatari sana.
自己打自己，
Yaani mtego huu wamesubutu kuweza kupenya.
又能在我们重兵
Kwa kweli hao ni watu ambao kabisa wanapaswa kuweza kuheshimiwa na ulinzi mkubwa unatakiwa uwezo, yani uweze kuwepo kwa upande wa serikali yetu.
这支小分队
Maana sio watu wa kawaida. Mtego ambao umewekwa hapa umetegwa toka huko ulipotoka na tena umefeli, basi ni jambo ambalo kidogo mheshimiwa limemchanganya.
请您责罚。
Binti anasema hili ni kosa langu mimi hapa. Ndio nilomfelisha. Yesu akasubutu kupenya watu hapa.
不不不，
Anasema hapana, hapana, hapana. Hapana. Sio la kwako wewe.
全在我。
Huwezi kusema kwamba kosa ni la kwako wewe. Hawa watu ni watu tofauti sana. Kwa upasi kulaumiwa. Anasema kapteni,
你们说，
kuna wakati mwingine lawama hazina msingi wowote mbele ya kukamilisha kitu.
天底下最
Acha tuangalie nini ambacho tutakifanya hapo mbele.
机关您不必过多自责。
Lakini kapteni, ondoa shaka kabisa.
怎么是？
Wala usitengeneze kitu yote kipo moyoni mwako. Lazima tutafanikisha hili. Najaribu tu jamani, hapana. Sina tatizo, sina maana mbaya. Namaanisha lazima tutawakamata tu hawa wapuuzi.
承认对手的
Anasema Holian, ndio mheshimiwa.
Najua kwamba una jukumu kwa upande fulani kuweza kulifanya hili.
在强大的对手倒下，
Sasa ni jukumu ambalo natakiwa kuweza kulichukulia kwa umakini sana katika swala, katika mipango ya upanga ambao unatumika hapa.
也无法理。
Alafu jamani, mbaya sana huyu bwana mkubwa anamuita bwana Watanabe, katika mtu mbwa anapiga mkono Watanabe mashine. Mwanangu, utapenda show yake, we twende tu. Mtu mmoja mbaya sana huyu jamaa. Yes. Tuachane na hayo, harakati za bwana Captain Lu. Yes. Sasa binti yule ndo kwa mbali anaona namna hii. Oya, sio hawa. Ni wao wetu. Ni kapteni. Yes, kapteni vipi? Niko sawa.
六哥，
Liuka, kaka Lu.
遇难成祥，
Anasema ndio ndicho ambacho kilichoweza kutokea.
你的贵人
Blaza Lu ameweza kutusaidia kutoka pale. Anasema sio swala kuweza kuongea kwa muda mwingi sasa, tondokeni.
走。
Huko sopa kupiga stori huko. Huko tunakuta mtu anacheza namna hii bala lake la kete, sijui ndio chesi, sijui anahitaji wenyewe huko. Analivuta namna akimwaga hapo kati, anajua kabisa hapa ndiko ambako adui yake anamkamata. Kumbe ni mheshimiwa bwana Watanabe. Yes. Ngoma inawekwa hapo. Cheza peke yake namna hii, kama vile anacheza na adui yake. Je, baba. Yote ni mipango ya kivita.
别退，
Anasema unakufa wapi wewe? Hapa.
把背别了。
Lazima ufie hapa wewe. Tuachane nayo. Kwa binti huku.
还疼吗？
Vipi kiongozi?
疼倒是不怎么疼了，
Nadhani nitakuwa poa si muda.
是难受。
Kwa hiyo tulia, ondoa shaka sana. Upasi kuwa na wasiwasi, lakini wakati mwingine kwa nini unashindwa kuweza kusikiliza kile ambacho mimi nimesema?
行吗？
不行，
Ah, hamna shida, acha kuzungumza hayo.
俗话
Hebu kwanza tuangalie kuhusu hali yako jinsi gani inaendelea, maana usalama wako pia ni muhimu mno
一天都不到。
既没事，没动骨，不过在大腿的后肉上戳了个小，没事。
kwa wengine. Binti amepatiwa nafasi angalau ya kupumzika kwa ajili ya kuweza kucheki hali ama afya yake.
我在家守着你，不让你乱动。这你得听我的，我说不能动就不能动。
哎，他们都干什么去了？
Tuachane na hayo mwamba. Ni upande wa pili, Blaza Lu mama na binti anamuita yue yue. Ni kwenda katika mazingira kwa ajili ya kuweza kutafuta dawa. Yesu ilikuja kumpa huduma ya kwanza binti. Wakaingia town namna hii. Yes.
总司令阁下，
Upande wa pili,
晚上黄镇一的失败，
mheshimiwa amekuja moja kwa moja pa kiongozi kurudisha majibu.
我的他灭我大日本
Kilichotokea ndicho hicho ambacho kinaonekana sasa.
大和
Harakati ni nzito na mission imeweza kufeli. Napaswa kupewa adhabu mheshimiwa kwa kosa hili nilofanya, nakupa uweze kuniadhibu ili wengine wajifunze, wasisubutu kuweza kufanya upuuzi kama huu.
我恳请您完了。
Unataka kuadhibiwa? Sema ndio.
渡边一郎
Ni kwa sababu gani ambayo inaweza kufanya uweze kutaka kuadhibiwa? Kwa sababu bado ngali uko hai na unatakiwa ufanye vitu vingi sana.
为什么？
Mheshimiwa, unamaanisha nini? Uwepo wako ni muhimu sana katika ulimwengu, sababu tuna mengi ambayo tunahitajika tuweze kufanya. Kwa hiyo sio swala kukaa na kulifikiria mno eti kuhusu kuadhibiwa wewe hivyo ulivyo.
一样，留下永。
Baada ya maneno makali kutoka kwa General, inabidi sasa mwamba akapashe kwanza, kaweke mwili safi. Hapaswi kuadhibiwa, bado anatakiwa kufanya mambo mengi sana ambayo yapo chini yake, na yeye ana umuhimu sana kuweza kubaki ili kuweza kukabiliana na maadui zake. Sasa cheki kwanza huyu bwana wanamwita Bwana Ichiro Watanabe, mwanangu alivyovurugu mechi kwanza leo nataka kupasha mwili kidogo, kuweka mwili safi, kujiangalia. Je, siku ambayo atasubutu kuweza kutana nao maadui zake atawafanya nini? Wakaamrishwa vijana wamshambulie. Baba na baba, Kapita hapo kati kwanza, kaguswa tu nywele namna hii. Uwezo alionao mwamba anaweza chinja dakika sifuri tu hao watu wote. Sasa anawagonga gonga, atafuta stance, yani sehemu ambazo atawagonga, ataonyesha kwamba nyinyi tayari mshashindwa. Ya baba anakuja namna hii ese. Sijui hata niongee nini mwanangu. Huyu jamani ni balaa. Sasa inabidi vijana waweze kuinuliwa tena. Sema chapikwa dakika, yani umechapika dakika sifuri. Watanabe noma. Yes.
一天不练，
Anasema nafasi moja tu ukiweza kuipoteza adui yako anakuua. Kwa lazima uweze kuwa makini katika mapambano. Ni upuuzi kabisa mnaosubutu kuweza kufanya nyinyi. Tuachane na hayo. Tuko upande wa pili.
现在还没有回来。
Huko kwa binti ndo amepatapata angalau sasa unafuu, inabidi kuweza kukaa kuzungumza mawili matatu ambayo yanahitajika. Mwamba inabidi kutoka kwanza kwa ajili ya kuweza kupiga mizunguko ya misheni. Kuna mambo anataka kuweza kukagua, lakini pia na binti leo kuna misheni zake anatakiwa kwenda kuzikagua. Lakini ghafla anasikia sauti msaada. Anapita namna hii kwenye viwanda vya hatari huko polini. Anasikia sauti inaomba msaada namna hii. Nani huyo? Yes. Kumbe ni kama mwanafunzi kamoja wa Japani wamekebamba huko, anataka kukila ni aje. Wanataka kukivunjia wasichana wake. Sasa ni kumkamata barabara mheshimiwa apate ni aje kidogo. Msaada jamani, shamie, msaada. Binti anakuja namna hii. Huyu binti ni balaa. Sasa leo amejiloga, wameingia cha kike ewa. Mwamba akapanda juu kwanza ajivunjie heshima. Yes. Anakula ni aje namna hii. Ya baba. Binti kwanza alichukia akacheka hapa chini kuna jiwe akapiga mtu jiwe. Hajakaa sawa. Nani huyo? Ya baba. Kateremka hapo kati. Mtoto wa kike sasa cheki matusi ya mtoto wa kike. E bwana, unapewa nzito mpaka kwa dada yake unasema bismillah kwa kizungu. Mwamba alipewa jiwe la kichwa, sasa anajaribu kuweza kujiinua. Angalia nini kinaendelea. Ila kadri unavyozidi kujileta mzoro apigwa. Huyu ni wa kike kama wa kiume, sikwambie mtu. Yes. Vipi? Inabidi uondoke hapa. Sawa.
摆了这几个该死的！
Ama adui huwezi kukaa hapa, sawa? Kimbia. Kimbia mbali. Binti akabaki hapo. Sasa chekishie mambo bagalu. Bagalu inabidi kuweza kuvuta upanga. Sasa twende kazi. Binti. Ya baba. Hapo. Toa kifuti. Akana we. Yuhan. Akaruka hapo juu tena. Mwamba analeta upanga na bodaba akamrukia tena hapo juu. Akagonga hiyo meza, akagonga sehemu ya TANESCO. Idara ya umeme. Hapo. Santa. Tuma upanga namna ukataa ukagonga hapo kata. Nataka kupiga bunduki. Binti akakataa tena. Risasi ilisikika kwa mwamba, anamuita Yesu, anamuita Longjie. Alichinjwa huyu bwana. Mwanangu akaona we unaenda wapi wewe? Hapo. Kuna dadake mwanangu mwingine akaona hapana. Huyu moto sio kukaa. Kachapwa risasi za kutosha. Kumbe walikuwa wako wengi sana katika mazingira. Wakawa wanakuja wa kutosha. Kama vile mwachokoza. Sasa binti inabidi kuweza kusepa sasa kibati. Wanaokuja ni wengi mno. Yihan, Yuhan. Sasa kamata mpuzi. Inabidi binti kukaa kukacha mbio. Kitaa. Yes. Hapo sasa. Mtoto wa kike, lakini nimekwambia kama ni watoto wa kiume ambao niko nao humu. Watoto ni balaa. Kila mwanamke ni mwanamke kweli. Hawashikiki mzee. Sio akisema sipiki mboga basi utapika tu. Hapo sasa kupiga magazini zimeisha. Anafanya nini? Kacheka hapo kati kuna jiwe. Yes. Inabidi kuweza kusogea, kaona yes. Hapo. Akalitupa jiwe kama bomu namna hii. Watu sio akalala, inabidi wakwepe bomu. Ndo kibati. Mbele kuna wengine wamemweka mtu kati. Hakuna ruhusa kuweza kusogea. Yes, inabidi weke silaha yake chini. Weka silaha chini.
Binti anashikika sasa. Subiri wajilei tu. Wewe tulia, wasijilei, wewe wasijilei kabisa. Wakana jisogeza namna hii. Binti akakinga ngumi. Endapo tatasubutu mtu kumgusa, amlabue. Bagalu kupanda pale. Mambo yamenuka. Wanajisogeza ghafla, kachapwa risasi dabo. Kuda dadeki wote watatu. Hebu tusepe. Kumbe ni mheshimiwa Longjie. Yes.
坐。
Hebu tusepe mwanangu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na hatimaye binti ameweza kurudi namna hiyo, hebu kaa. Yes.
喝水。
Hebu pata kidogo maji ya moto uweze kuweka angalau koo sawa.
头，
Kiongozi,
你批评我吧。
ni tatizo tu kidogo limeweza kujitokeza.
你要批，
Ni kwa sababu ya kuweza kumpa mtu msaada ndio maana ameweza kutokea hayo. Lakini sitaki kuweza kuongea mengi sana.
我们舍生忘死去跟日本鬼子去拼去杀，
Lakini mazali umeweza kutoka huko na kuja hapa, basi ni tuna jambo la kumshukuru Mungu sababu uzima wako na mambo mengine ni safi.
为了我们的民族。今天你为了救女学生，
Lakini ni jambo la kushukuru kwamba kama ulienda kumfuata umemwona, basi ni jambo pia la kupendeza.
我不表扬你，表扬我。
Anasema ni kweli kabisa.
我们就是要把老百姓的安危冷暖。
Inasemekana na kitu maalum, document maalum ambazo anatakiwa kuweza kunikabidhi. Sasa ni nani huyo ambaye binti kumbe alienda kumfuata? Tuachane na hayo. Okhanela, nimerudi. Uko upande wa pili. Kalika binti akaita bai Shiao sijui.
东西吗？
Vipi, mbona umeshangaa? Sema hapana.
看你说的，我哪天
Ah, umeshangaa mimi kurudi saizi.
一样。
Bai Hao ama Bai Xiao.
我饿了，厨房里有吃的。
Huyu ndo anaishi sasa hivi na huyu binti. Binti ambaye anasemekana yuko hapa hana mambo mengi sana. Sasa anaishi na binti na binti anasemekana na siri kubwa sana.
A new SMS from TIGOPESA.
Upande wa pili.
这是雨涵取回的上级的，
Nadhani kwamba atakuwa ujumbe ambao atakuwa kuweza kutoka kwa Bai Hao.
A new SMS from 0620575272.
我怎么看不重要，关键是你怎么看。
Sasa ikiwa kama document inabidi kuweza kutafutwa sababu ni document ya serikali,
你信吗？
basi sawa.
不信。
Unatakiwa usiende kwa wakati huko.
说起
Achana na hayo mambo kwanza. Ndio?
要送这个老鬼子
Ndio. Basi hamna shida. Kuna mambo ambayo mimi mwenyewe natakiwa naweza kuyafuatilia ndani ya nyakati za usiku wa leo, afu mambo mengine yatakaa sawa. Nadhani kesho kikukucha tutazidi kudili na hayo mambo mengine.
是一致。
Lakini wakati huu kuna mambo mengi sana. Jaribu kuweza kunichapishia document. Mipango ambayo itakuwa ipo katika mission zao. Kuna vitu ambavyo mnapanga hao watu, hao ni wakubwa. Kwa lazima kuna mambo waweze kushauriana.
喂，我是渡边一郎。
机关长，是我。
惠子，你怎么？
请不要叫我的名字。从现在起，我不再是松本司令长官的女儿，
也不是你渡边一郎的未婚妻。
我是帝国的军刀，是刀就要出鞘，出鞘就得杀人。
惠子，你到底要说什么？
黄龙镇有你的失误，我大日本皇军已经从凶猛的雄狮堕落成为温驯的绵羊。
不用小分队来对付我们。
我们干脆自己滚回九州列岛算了。
Sasa tuachane na hayo. Bwana Watanabe ana story ambayo anapewa na binti fulani.
大东
Anasema nadhani kwamba hili jambo ni kuweza kulichukulia kwa umakini sana, tutafanikisha mipango yetu.
忘了，头上司，
Basi sawa. Ila hutaki kuweza kufanya kwa upuuzi, si ndio?
怎样？
Ondoa shaka. Kila kitu kitakuwa sawa, lazima tumpate mhusika.
大日本皇军永远是凶猛的雄狮，不会变成绵羊。只不过
Binti anaongea naye, yani hapo kunaonekana kama kuna sura ya binti ambayo anaongea naye Watanabe. Sijamfahamu ni nani. Lakini inasemekana kuna missions za siri ambazo wao wanazifanya.
反而被蜜蜂蛰伤。
那您就应该以
Wewe hupaswi kuweza kuogopa katika hili.
Nitafanikisha mipango yangu kimya kimya.
听你
Nadhani nyinyi mtanyooka tu katika swala hili.
可行的办法。
Mtamalizia basi sawa. Wewe fanya vile ambavyo inahitajika.
在就有一个大
Basi usiogope kabisa, tegemea mafanikio.
主意的确是够大胆的。
要拔掉渡边一郎这颗钉子，我们还必须提防他身边的一条狗。
侯亮，
没错，
这家伙认贼作父，助纣为虐。
Nadhani mtu akuweza kudili naye basi anamuita Holiang.
切不可轻举妄动啊！如果打草惊蛇，我们的努力就前功尽弃了。
好，那我们依计而行。
Basi sawa. Ikiwa kama yeye basi hamna shida. Basi poa, acha niende. Inasemekana kuna mtu ambaye anamfuatilia mheshimiwa. Yes.
再找回来，
Kuhusu mipango ya bwana Holiang. Holiang amefanya nini?
何必跑一趟？
Huku upande wa pili binti anachapa msosi, mambo anasonga mbele.
问题啊，我还
Anajimwagia tu.
就是这样，快吃吧。
Basi sawa. Watu wanaosha zana.
哎，陆阿六怎么又出去了？
Oya, mbona mko busy sana, mna mishe gani hapa?
你眼看见的，
我说你这个人呐，
Anasema lazima zana za kazi zikae poa, maana kukikucha kumekucha hapa.
长眼睛是干嘛的？
Na mpango mzima ni kuweza kumua general wa Kijapani yoyote ambaye tutakayeweza kuanza naye.
该看的看，
Hilo sio swala kuweza kusitishia, yani kutuanzisha sana. Wewe tulia tuangalie.
迷了眼，说中了。
红姐，你吓唬谁呀？可不是被谁吓唬大的。
别跟我喊，
Inasemekana mission iliyokuwepo mbele ni kuweza kuandamana ama kumfuatilia general wa Kijapani yeyote ambaye anahitajika, ikiwa bwana Watanabe au bwana mkubwa anamuita bwana Matsuke.
咱
Lakini tukiachana na hayo, bwana Liu usiku usiku na mimi inasemekana kuna mtu anamfuatilia ambaye ana mission zaidi za kuweza kumfuatilia bwana Liu, Liu Hong. Wakati asonga mbele naye anafuatiliwa pia kwa nyuma namna hiyo. Yes, nyakati za usiku anasonga mbele namna hii. Cheki nyuma kwa makini. Anawenga sababu anaenda kukutana naye ni nani huku na anaenda kufanyaje? Mission zake huwa anapanga na binti yule ambaye anasemekana ni kapteni wa hii timu. Akazama mpaka kwenye tempo fulani. Kufika kwenye tempo akapiga makofi mawili, kuna mtu akatoka. Hapo sasa anayetoka ndani,
我在这儿，
mheshimiwa ni bwana mkubwa naibu Huang.
我又给你带来
Najua nimekuchelewesha sana.
点
Ndio maana nimekaa muda mwingi kuweza kusubiri.
去了。凡是我都感兴趣。
Hebu nipe ripoti sasa. Ripoti nadhani iko pale pale. Ni kuweza kudili na huyu mpuzi. Wakati anazungumza namna hii, binti anazidi kusogea. Wanayefuatilia ni binti anakaita yue yue. Sikajipamia na mti bwana, akasikika. Yeah. Yes. Baada ya kusikika, kulalaleki yule. Awe pumbavu kabisa, mkamate. Ye bwana. Binti ni kusepa kibati. Hasa kama tike mpuzi, anakuja kusikiliza siri za watu. Usiku kabinti anakaita Yuhan. Ni mwendo wa kujikoza namna hii, taji kuweza kupata maji angalau. Yi Yuhan. Afu binti anamuita Yi Yuhan amefanana na yule binti ambaye anaishi naye kule. Binti anamuita Ebai Hao. Sasa akacheka kwa makini, mtu kweli yuko hapa amelalaje vileo? Mbona amelala amejifunika kabisa aonekane hata ukuche.
月月，
We, yue yue.
月月，
We, yue yue. Cheki kwa makini. Hamna kitu. Yesu, binti hayupo. Kumbe mwenyewe yuko. Anatoa mbio ya hatari akaona we. Asikwambie mtu amemwandama watu wawili wanatembea spidi mbaya. Mtoto wa kike mwepesi anaamua tu kumfuataga mzee huyu Bwana Lu. Anapendaga sana kumfuatiliaga, hii sio mara ya kwanza, sio mara ya pili.
Anapopiga misheni zake lazima awege nyuma, kwa sababu mzee anapanga misheni zake kwa siri. Sasa akaingia katika pango fulani, ni kumtafuta. Yes, zunguka kila kona namna hii. Mzee akaona huyu ni wa kucheza naye kwa akili huyu. Subiri kubana hapa. Kuja hivi. Oya wewe. Pumbavu cheki. Puze.
是你？
Wewe ni wewe? Eh, ni mimi. Nana soma. Sasa mwamba amekuja.
你认识他？
Mheshimiwa.
哦，他是我的朋友。
Anasema achana naye.
不管他，
Ameona siri zetu.
凡是看
Lazima afe. Anayeshuhudia kuniona mimi atakufa. Ah ah.
你干什么呀？
Mheshimiwa achana naye bana.
告诉你，
Ana tabu, huyu ni kijana wangu.
一根手指头，
Najua anachokitenda akifahamu.
一只胳膊，几分家。
Kwa hiyo tulia.
他要是说出去，我就彻底完了。
Ameona siri zetu, lakini episode ya 21 tunasonga mbele, Blade Dangers.
保证，保证，
Kunaomba tulie kwa makini. Mzee zinatembezwa panga mbaya.
你就
Sasa mheshimiwa, hebu naomba nisikilize tu kwa makini.
这你一成。
Niamini, hakuna mtu anatambua siri hii. Ndio mheshimiwa bwana Huang, naibu Huang.
当真。
我阿六说的话，就像钉在木板上。
Ina maana ataweza kumfahamisha mheshimiwa, sema hapana, sisi wenyewe ni kikosi cha kuweza kupambana na hao watu.
7点，老地方。
Kwa hiyo hamna shida. Ndio mheshimiwa akaamua tu kutoka, watakutana tena kwa wakati mwingine. Ulana ameharibu kila kitu.
走啊，姑奶奶。
Pumbavu kabisa, alikutuma nani uje huku?
走不动了。
Lakini umekuja umenikimbia.
怎么呢？
Kwa hiyo ndio uje peke yako? Pumbavu wewe, twende huko. Kamvuta kakivuta.
队长，搞清楚了。
怎么样了？
Upande wa pili zinakuja ripoti pale.
站住！
Yes, zilimshtua kidogo mheshimiwa. Sasa binti ni mvutano mvutano namna hii.
说，
Pumbavu, naomba unijibu kwa nini umekuja huku?
六哥，你那么厉害干？
Lakini Liuka, kwani kuna tatizo lolote bana?
本来就够害怕，
Mimi sina kufuata tu kwa ajili ya ulinzi. Ulinzi, ulituma uweze kunifuata, sema nakufuata kwa ajili ya kuweza kulinda bana.
谢谢你还不行。
Lazima unapaswa kushukuru kwangu. Kushukuru?
为什么跟踪我？
Yaani shukuru kwa ujinga ambao umesubutu kuweza kufanya.
我有个条件，
条件？
Pumbavu kabisa.
后
Anasema nadhani kwamba hili sio tatizo.
需带
Kwa tatizo ingekuwa kwamba ni mtu mwingine mpuuzi anakufuateni, lakini mimi hakuna tatizo.
交易。
Mimi lengo langu ni kuhakikisha najua nini ambacho tunatakiwa kuweza kukifanya. Ndio maana wakati wote nakufuata, napenda sana.
站住！
Wewe sasa mpuuzi, susubiri.
这么说，
Kwa hiyo labda kumbe unataka umuhimu wangu, si ndio? Sasa huko watu kutoelewana kidogo. Hadi sasa hivi binti ajaja anatafutwa mbaya.
楼上楼下也没有。
Yes, binti hadi sasa hivi haonekani yue yue. Watu wanatafutana kutafuta nyumba mzima hakuna. Ameenda wapi?
头，四周我都看了。
Sasa inabidi kuweza kuangalia utaratibu, maana ni masaa sasa hivi yamepita. Wanafanya nini? Ghafla mlango unafunguliwa pale pale.
嚯，还列队欢迎呢，免了。
Eh?
行了，
Jamani, mbona mjalala sasa hivi? Mlienda wapi?
跟我来。
Kwa nini mmetaka kuondoka wote? Pumbavu kabisa, hebu nifuate. Yesu, wewe mpuuzi wewe.
你过来。
Wewe njoo huku kinyago wewe. Ukupanda pili.
原来是这些。
Mpuuzi kabisa huyu. Anasubutu kuweza kunitishia kama mheshimiwa. Ndizo ripoti ambazo mimi nimeweza kuzipata, kwa hiyo lazima uweze kuwa mwangalifu katika hilo.
你他娘的这是
Ina maana kwamba kuna mpango kuweza kupigana? Hapana. Hebu achana na hayo mambo. Sitaki kabisa kuweza kusikia upuuzi wowote kuhusu mali ambazo mimi nimeweza kupata. Hata kidogo. Lakini kiongozi, hakuna cha lakini bana.
都抓
Muda wote ni kutishana tishana. Wewe ukiona simu ambayo iliweki potezea.
就去取黄标的情报，
Anasema kiongozi, nimekutana mheshimiwa, lakini sikuwahi kuzungumza naye vizuri.
顶多。
Binti ndiko ambako alipoweza kuja. Nadhani ni mipango ambayo natakiwa tuweze kuifuatilia kwa umakini. Basi hakuna shida.
跟我侯亮
Hii inamaanisha kwamba huyu mpuuzi ananitishia, si ndio? Eh?
知道马王爷
Mimi kwanza siogopi mtu yoyote.
三只眼，
Siogopi mtu yoyote. Eh.
Ni ndani ya town huku. Leo mzee anakuja katika zile tempo ambazo huwaga anakujaga usiku. Huko ndiko ambako huwa anapata zile jumbe za hatari. Fika hapa kutana ujumbe inabidi kuweza kusepa. Yes. Ujumbe uliletwa moja kwa moja upande wa pili kwa kamanda.
鸿宾楼，
Anasema Hung Binlong.
这是什么意思啊？
Sasa inamaanisha nini?
楼是这里远
Anasema kiurahisi huwezi kuelewa nini ambacho kinamaanisha.
这家酒楼的，
Lakini hii ni nafasi ya kuangalia utaratibu sisi tufanye nini kama sisi.
不是要请我们的客吧？
Sasa ikiwa kama yeye anataka kuweza kukutana na adui yake ili aweze kumshambulia
中国的美味佳
na anataka msaada kutoka kwetu, asema ndio. Kikubwa nataka msaada kutoka kwetu ili tumkampani. Wakati anazungumza namna hii, mzee mzima Dahai anashuka huko juu. Yes, ni mwendo wa kunyata. Sielewi ananyata nini.
就等于
Sasa nasikiliza stori zote ambazo zinaweza kuendelea hapo kati.
通行证。
没错。
Anasema sawa. Sasa Dahai anaonekana kama ni mtu ambaye anapeleleza mambo yake humu ndani. Hapo sasa ndo panakuaga pazito hapo.
左右龙杰在外担任。
Nadhani tukiweza kufanya misheni hii pamoja na Longjie, lakini mimi na binti tutaingia moja kwa moja ndani.
哎，
Wengine watabaki nje kwa ajili ya ulinzi.
这回啊，我陆阿六马世谦
Nafasi ndo pekee ya kuweza kumuua mpuzi huyo. Basi sawa. Aminia sana.
无奈签下的城下之盟啊。
你啊，你还有这一出呢？
Sasa mzee anataka kwenda kumuua bwana mkubwa wa Watanabe. Yes, mission ikatendwa hivi. Sasa nichekeshe mambo. Watanabe atakuwa kuweza kuuliwa. Yes. Wakati huo vikosi vyote viko hapa. Vipo kwa ajili ya kuhakikisha wanammaliza Watanabe. Wanammalizaje?
怎么样？
Oya, vipi?
千万注意，这可来不得半点含糊。
Nini kinaendelea?
你就放心吧。
Wewe unawaza kitu gani? Wewe tulia, usijali, subiri tuone nini kinaendelea. Wakati mzee mzima bwana Lu ndo huyo anazama sambamba na binti. Watanabe is dead. Watanabe anakufa leo.
你干什么去了？
Wewe vipi, kwa nini umekuja hapa sasa?
来了，
我眼睛又不瞎。
Sasa nafikiri nataka nipite wapi? Puuzi kabisa, poa, weka hapa, mimi naenda kukaa kwingine.
站住！什么的干活？
太君，
我鸿宾楼
Basi akasema jamaa wangu, nimekuja kuleta msosi kwa ajili ya mheshimiwa.
路边一辆明星明星
Msosi, msosi ndio huu hapa.
干活。
Msosi. Basi ni wasachi kwanza. Ah, bwana mnanitekenya bana.
呀
Ah, mnanitekenya.
呀！
Mnanitekenya hivi. Basi na akatekenya. Pita hapa, toka. Pumbavu. Tekenya tekenya ili aweze kupita. Mzee anatumia akili. Sasa mzee anataka kuweza kuzama ndani kuhakikisha bwana mkubwa anakufa.
你进去了。
Nadhani kwamba amepata nafasi ya kuweza kwenda sasa. Wameingia. Soma mazingira vizuri. Mheshimiwa atakuwa yuko wapi? Wasibahatishe hivi.
Yes. Hapa lazima afe mtu.
都给了，警官长。
Sasa mheshimiwa, nadhani chakula kwa ajili yako. Unapaswa ku Emtulieni.
慢，我怎么？
Mbona sijaelewa?
机关长，是王大厨，
Mheshimiwa, tumekuletea chakula kwa ajili yako bwana.
我是红
Nadhani chakula kimekuja kwa oda maalum.
楼的主厨，我嘛，
Kwa hiyo wewe ondoa shaka. Mambo yote yako safi.
那王大厨为什么没有来？
啊，我师哥偶感风寒，身体不适，所以老板让我放下得月楼的生意。
Nadhani hii itakuwa ni mwanzo wa ufanyaji wetu wa kazi kwa sababu hoteli yetu ni mpya.
风寒不是？
Hoteli ni mpya. Eh,
你
wewe. Ndio mheshimiwa. Kweli? Au mmekuja na mwenzio kwa ajili ya kuja kutudanganya, si ndio?
没有，这就是
Hapana mheshimiwa. Kweli kabisa mgahawa wetu ni mpya kabisa.
句句是实话。
Mgahawa ni mpya, sema ndio.
你的脸红什么？
Eh. Utudanganyi?
是在灶台上。
Amna mheshimiwa, mi sina chochote ninachokifahamu. Mheshimiwa, hebu tulia. Punguza wenge.
他要是到了您这
Kila kitu kiko na usalama.
一脸菜色，
Kuna usalama juu yake, wewe ondoa shaka. Kwa hoteli yetu iko vizuri, natoa huduma safi.
玩笑。
Anasema sawa. Sawa. Yes. Akacheki msosi vizuri namna hii. Kula ufe.
真是
Sasa mheshimiwa, msosi nimeuona, nimeupenda kweli. Lakini nataka niangalie jinsi gani msosi ulivyo mtamu. Mampishi lazima aonje bwana. Msosi jinsi gani mtamu.
机关长，
Nione mpishi anausifia kiasi gani. Sasa mheshimiwa, kwa kweli huu msosi ni mtamu mno. E, ni chakula ambacho kimeweza kupikwa kwa material mengi. Kuondoa shaka sasa. Oh.
崇明报，佛山
Anasema na hata huyu pia ni samaki fulani ambaye huwezi muelewa anaitwaje jina lake kwa kilugha.
可是好吃啊！
Na huyu hapa naye ni mboga za majani ambazo kwa kweli mheshimiwa, ondoa shaka. Wako vizuri kabisa, ni vyakula ambavyo tulikuwa tunapika, ni vyakula vya mababu na mababu.
他妈
Kwa hiyo ni vyakula vitamu sana katika maeneo.
珠落玉盘，
Anapiga swaga namna hii kumvutia mzee apige msosi. Ipo pazito sasa hapo. Wakisanukia huko ndani, Mungu wangu we. Yes, vipi nini kinaendelea sasa mimi sifahamu. Mbona kimya sana hadi sasa hivi?
怎么
Wewe si utulie mwanangu.
还养孙？
Tusikilize nini ambacho kinaweza endelea, tukisikia ambush tunapambana.
多了，他们该出来了。
Ina maana kwamba wengine wako nje, binti huko ndani. Binti kumbuka hali yake pia ya kiafya sio nzuri sana. Kwa hiyo si alipigwa risasi, kwa hiyo yeye yupo tu. Anatulia tulia namna hii. Watu vijana wanapiga kazi.
这后来慈禧她回爱吃这口啊，
Mheshimiwa, hakuna shida. Wewe ondoa shaka, yani iko poa.
起个什么名字呢？就叫
Ni chakula kitofauti. Kwanza hoteli yetu imesajiliwa sasa hivi. Safi safi safi.
精彩，精彩了！
Noma. Nimefurahia.
吴大厨，
Sasa mheshimiwa, kumbuka nilikushauri kwa kuwa ni mwalimu mzuri, nilikushauri mengi sana. Basi hakuna shida, lakini tulia kwanza basi. Mbona kama una haraka? Kuna mengi tumeongea lakini hujaweza kuyamaliza. Nataka nione raha ya chakula hichi, wewe mwenyewe ukisifia ina utamu gani? Mzee akavuta stick namna hii, inatakiwa ionekane raha ya chakula, akadokoa kwa juu kidogo kidogo kidogo. Mheshimiwa, mzigo huu hapa una ladha tamu mno. Ladha kwa kweli ni tamu sana, tamu.
哎，
Mheshimiwa, kidogo sana, ongeza bwana.
啊，
Kumbe una wasiwasi. Hamna shida, nabidi mwenyewe kingine. Ni samaki alipatikana wapi? Usio samaki mchanga huyu, wale tunaovua Mafia kule. Wadau wa Mafia mpo hapo? Yanaitwaje kinani yanaitwa? Nakwaga kwenye mchanga chini huko. Hasa safi, iko gudi. Iko poa sana. Umeona eh? Akaona jamaa amini eh? Subiri. Inatosha, inatosha.
那告辞了，告辞了。
Basi hakuna shida.
Unaweza kwenda. Poa. Cheki msosi namna hii. Akavuta ile samaki. Sasa sijui tena huko alikandamiza ama vipi. Na sijui kuna nini huko ndani.
走后门。
Hebu tusepe sasa. Sasa inabidi kuweza kubadili njia. Wakapita mlango wa nyumanji. Yes.
什么你搞的？
Wewe kuna shida gani?
太君，
Mheshimiwa.
我们给
Tunatoka kupeleka chakula kwa mheshimiwa.
不你
Kuondoa shaka kuhusu sisi.
从这里回去走路。
Sasa tunapaswa kuweza kuondoka.
走吧。
Ah, tokeni hapa. Tukiachana hayo huko watu hapo katika upelelezi mzito. Yes. Ye baba. Ghafla kuna pikipiki inaingia hapo hapo. Ni mheshimiwa bwana Hua Liang. Ikapigwa filimbi kutambulishana kwamba kila mtu akae sawa. Anakaa tayari kumeshaanza kunuka, mpuzi anaingia huku. Alafu ndani ndo wako waheshimiwa. Kumbe waheshimiwa wamepita upande wa pili.
来不及了，听你喊他。
Iwe iwe sambamba na mzee kwa upande wa pili.
太君，麻烦通报一下。
Vipi, nataka niweze kukutana na mheshimiwa kidogo, nina jambo la kuweza kumweleza. Basi unapaswa kusubiri, asante. Hakuna shida. Uko watu mzee anatoa kibati. Kibati bati yao. Yako na mzigo na mteo uzito. Ndio. Sasa mheshimiwa karuhusiwa kuingia hadi ndani.
报告机关长，
Ah, kiongozi wewe.
今天那对，
Ni shida. Anasemekana kuna maadui ambao anasemekana wamekuja huku mara moja. Nini?
打吧！
Oya, vipi tushambulie? Mtulieni mheshimiwa atoe taarifa. Na atoe ripoti. Blaza leo yuko ndani sasa, tulie tuangalie nini inaendelea. Kapteni.
你俩可急死我了！
Anasema vipi?
让他们上。
Mmewezaje kukimbia? Hemu mlikuwa hapa taarifa wale mwingine ambao wamebaki pale. Oya. Mchezo umeungua huko. Ile wakati waone wanatoka nje kutokea ule mlango wa nyuma ambao mheshimiwa aweza kutoka. Wanaambia kwamba amepita huko. Watu washasepa kitambo tu.
又跑了。
Sasa wamekimbia.
方子，你对侯就那么想？
Yes, tuachane na hayo. Tunazama upande wa pili huku.
这什么？
Anasema ndio hivyo, sasa ndio. Ni tatizo ambalo limeweza kujitokeza. Na maana watu walitaka kuweza kumwangamiza mheshimiwa. Sasa ilikuwaje kwamba hakuweza kuwahi kula?
接得月楼，
Sasa ni kupiga simu upande wa pili.
大日本皇军特务机关机关长渡边一郎，请问，
Inasemekana kuna mateka ambayo yupo kwa upande wa jeshi la Kichina ambalo linaongozwa na mheshimiwa bwana Huang Liang.
哦，去了鸿宾楼。
Sasa napaswa kuja kulishughulikia hilo mapema zaidi. Asante. Ikavutwa simu nyingine.
给我接鸿宾楼。鸿宾楼吗？
Nadhani kwa upande wako pia nataka kuweza kuwa fresh, sababu mambo yanaonekana kwa sasa yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu.
定了，有
Ni hizo siri natakiwa ziweze kupatikana mapema, yani kabla ya siku mbili tatu.
接体的。
Asante. Yani kabla ya siku tatu ama mbili kupita.
这回听清楚了吧？
Sasa sikiza nikwambie kitu. Ni kufanya kitu fulani.
让那胡
Hiki ndo pekee kitaweza kutusaidia.
底埋的什么？
La sivyo tunaweza tukaangamia wote. Ni kitu gani hicho? Tukiachana nayo upande wa pili, ni jeshi sasa limemaliza mission hili na imefeli. Sasa leo wapo katika harakati fulani. Yes, watu wamepiga nguo fulani za hatari hatari namna hii. Sasa mwamba kabla hajafika ndani anashangaa watu wameinamiana namna hii.
你干嘛这么看？
Wewe shida nini? Mbona niangalia hivyo?
勾魂歌后出去了。
Vipi kuhusu mablaza wameenda wapi?
说实话，你
Wewe umekaa peke yako nyumbani, vipi kuhusu dada?
关你什么事儿？
Sasa watu wana mipango ya siri.
想帮
Ipi hiyo sasa?
现在就出人头，
Unajua nini? Kuna wakati mwingine waga tunafanya kazi kwa pamoja, lakini kuna wakati mwingine kuna watu wanafanya kazi kwa siri peke yao peke yao humu ndani.
有没有这个？
Inabidi tuweze kuwa makini. Sasa ikiwa na sisi tufanye kazi kwa upande wetu.
别
Mimi sitaki, sema sawa.
你听我说，
Nikushauri kitu kimoja. Ni kipi ko? Tuachane na hayo. Upande wa pili. Mzee huko leo anahangaika sijui kutafuta nini mzee, kwenye kabati, kwenye kitanda, zama kwenye stuli. Binti kama kawaida ni kumfuatilia tu. Fuatilia mzee mwanzo mwenga. Atakenda kukata gogo, atapambana naye. Sasa binti anamnyatia namna hii.
你找什么呢？
Hey! Aise. Wewe mpuuzi unanitisha. Nyamaza basi.
给他打这么小吧？
Kuna shida gani kwani kaka? Unafanya kitu gani? Kuna kitu nakitafuta huku.
到底
Kwa hiyo tulia. Sasa sijui anatafuta nini?
你不说，
Si uniambie basi na mimi au hutaki?
你找绳子，爬高墙的绳，
Kama basi hutaki umeng'ang'ania kufanya mwenyewe poa.
对呀，
Sasa shida yako nini?
我放这儿了。
Na muda watu nakuja tu hapa kuja kunipigiza kelele.
已经让别人拿走。
Najua una mission unataka kuweza kwenda. Wapi?
天边
Labda kuna harakati zako za asili eh? Si ndio?
你
Yeah. Ndio. Tulia kwanza. Huko sasa kwa mzee mzuri anamuita Longje. Leo anaonekana anapiga zana za kazi namna hii. Sijui ameplani nini huyu mwamba peke yake. Hapo ndo pazito sasa. Anavaa zana za kazi namna hii, lakini huku upande wa pili binti mbili, yani wa binti wawili wanafika katika mazingira fulani. Huku na babangu hadi asisehemu mzee. Sehemu hadi China ipo huko, sijui hebu cheki ukutane hapo. Asikwambie mtu mwanangu. Sasa inabidi kuzama huko ndani. Kuna nini? Kuna nini? Yes. Inabidi kuzama kimya kimya namna hii. Ni watu wawili, mabinti wawili. Kiongozi bwana mabinti anamuita Balane sambamba na binti anamuita Yi Yuhan. Wakazama mpaka kwenye tempo fulani. Yes, waga katika hizi tempo kunakuwa na vitu vya asili. Ikapigwa kofi ya kwanza, kagongwa na ya pili. Inasikika ni kimya tu, hakuna mtu anatokea. Ni kusogea mbele. Cheki namna hii, hakuna ujumbe.
怎么回事？
Vipi, imekwaje?
到后面看看去。
Tunapaswa kwenda sasa. Hapa kuna issue hapa imeshajitokeza. Wakati mwamba peke yake kapiga gwanda zake za kazi. Baada ya kupiga gwanda za kazi ni kutaka kusepa. Oya vipi? Sasa ulichokuwa unatafuta ni hiki. Ndio.
错没有？
Nimejua tu.
我
Mimi huwezi kuniacha, lazima niwe pamoja na wewe wakati wote. Sasa mzee anawezekana alikuwa anatafuta zana zake za kazi, ndio binti amemletea.
带谁？
Yes, binti amemletea. Sijui anataka kwenda wapi leo. Huku kuna panga naoshwa vizuri sana. Ni panga ya samurai. Mjapani mmoja hatari sana. Ishiro Watanabe. Kichaa wa kazi. Huyu bwana ni balaa mwanangu, asikwambie mtu. Wewe tulia utaona show yake. Yuko hapa leo. Anajaribu kuweza kuweka vizuri upanga wake tu. Ana hamu na shauku kubwa siku atiane nao mkononi mwa adui zake. Na bado ni ngumu kuweza kuwafahamu. Hajawafahamu. Na juu jana tu sijui walitaka kuweza kumuua tena kupitia sumu. Ni mwendo wa kusanuka, alikuwa na wengi hatari. Ya baba, akuiweka panga vizuri. Ambaye ana shauku. Wakati huo sasa bado binti anamwita Baglani yupo katika misheni. Anajaribu kupita kila kona. Yes. Akazama katika tempo nyingine huku. Bado yupo katika harakati na anafuatilia misheni zake maalum kwa siri namna hii.
阿杰，
Sasa kaita Baishia. Anayemwita hapa ni binti. Kale binti kabai hao kale Baishia.
不然
Kale ambao kanakaa na binti ambaye hatujamfahamu yule binti mwingine ni nani. Amemsaidia tu. Sasa kumbe wanamtafuta, labda watapata chochote kitu. Huku upande wa pili kunaonekana kuna namba mbili zinanyata namna hii, zikiwa zimeficha, zimevaa ninjas. Yesu sijui nani na nani, zimekuja mpaka katika kambi ya Kijapani.
Hapo ndo pazito mwanangu, twende kazi. Lakini leo tunamkuta binti pia na mzee anamuita Bwana Lu, nao hapo katika kona zao wamepiga gwanda zao namna hii, wananyata. Yes, twende kaka, hem tulia, ni shida
站住！你又忘了，是你跟着我。
Isho ni kwamba unanipelekesha mbio. Sawa sawa.
你先请。
Ah, basi twende, tangulia wewe. Ah.
丢，嫁不出。
Kabinti kajinga aka. Ujinga wako utakufa na ujinga wako mbwa. Mbavu, twende huko. Anapenda sana kukaa na blaza yake Bwana Lu.
头，
Wakati Kapteni Bailani ni mwenda kuhangaika kila tempo, hajafanikiwa kuweza kumuona binti anamwita Ebai hao
你现在
放心，
mdogo wake. Anasema sawa, usijali, nadhani tutalifuatilia kwa umakini swala hili, manake mimi ameweza kunipa ripoti hiyo.
我再陪你一会儿吧。
快去。
Sasa una wasiwasi? Asema hamna shida, inabidi kwenda kuangalia utaratibu wa kupumzika. Yes, hawajui lile wala lili. Kuna watu kambini kwa wameshatoka mzee. Kumbuka kuna watu wanne hawapo hapa. Binti anaumiza kichwa. Ripoti ziko wapi? Dokumenti iko wapi? Yes, kutoka katika serikali kwa mkurugenzi anamuita hao.
你现在到底在哪儿啊？
Sasa akana jaribu kuweza kufikiria. Ghafla binti anarudi.
出事了！
Dada, nini shida?
怎么了？
不在屋里。
Yue yue hayupo.
陆阿六他们呢？
Wewe yue yue hayupo. Vipi kuhusu Blaza Lu? Hem, nikamcheki Blaza Lu. Wakati huo upande wa pili. Mzee mzima yuko huko upande wa pili. Wanatafutwa lakini wao wapo katika misheni zao. Kila mtu yupo katika misheni yake. Hata huyo pia hayupo. Yaani hakuna mtu kambini.
狼的官邸
Pumbavu kabisa, itakuwa ameenda wapi hawa?
只能顺水推舟。快带上枪和手雷。
Sasa ni kuangalia utaratibu wa kwenda kuwatafuta. Wote hawapo. Kumbe wawili hawa huku, wawili wako pamoja na mmoja yuko peke yake. Kumbuka bwana mkubwa anamuita
下面怎么办？
你说了算吗？
Kumbuka bwana mkubwa anamuita bwana
门口有两个鬼子，
Bwana Long Jie. Yeye alikuwa anavaa peke yake namna hiyo. Alafu wale wawili walikuwa wanashauriana ujinga pale. Sasa sijui ndo wamekubaliana. Wanasema sijui anaenda wapi, inabidi kuweza kuwafuatilia. Sasa mtulia. Tulia hivi. Yes. Kuna mtu anaonekana hapa. Yes. Jeshi la mtu mbili ili hapa linasonga mbele kibabe. Hapa lengo na zumuni ni kwenda kumua bwana Ishiro Watanabe. Kila mtu amekuja kivyake. Sasa Brother Lu huyu hapa sambamba na binti. Nye vinyago.
陆哥，
Luka, Brother Lu, hem tulieni hapa.
你怎么来了？
Kwa nini umekuja hapa?
月在
Nyinyi mmekuja kufanya nini hapa? Eh?
不行啊！
Ndio.
这回呀，相看了。
Vipi kuhusu wewe? Na wewe kwa nini umekuja hapa? Unatufuata fuata. Lakini huku kuna mtu anaonekana namna hiyo anajump akatoa hapo kati. Iloje. Hapo sasa kikosi cha mtu tano. Sasa inakuwaje?
我以为
Anasema nimekuja hapa kwa ajili ya kwenda kumuoa Watanabe mwanangu.
既然
Pumbavu kabisa wewe. Nataka kuweza kumuoa Watanabe peke yako ni ngumu.
的人
Huyo mtu ni balaa sana.
行，
Sasa ikiwa kama mission yenu ni moja, basi kama mna mpango huo, unganikeni nyote muweze kupambana kwa pamoja. Nadhani mnaweza kufanikiwa katika jambo lenu, lakini mtakapoweza kutengana hivyo ambavyo mmetengana, hakuna mtu atafanikiwa. Sasa inabidi kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kila mtu amekuja kivyake.
我呢？
Wewe Brother Lu vipi? Tulia wewe. Binti tu Bailani sambamba na binti anamwita yes Yihan Yohan hayupo hapa. Sasa watu wanataka kuzama katika kambi namna hiyo. Yes, sasa twende sambamba hapa hapo sasa. Ya baba, leo Watanabe ataipandika mwanadako namna hii mmoja baada mwingine. Wewe ni mtoto wa kike mzee. Iwe iwe. Asante sana. Haya baba, niseme nini mimi? Nikwambie karibu sana. Mambo ni mazito mwanangu. Kambi ya Kijapani imeingiliwa na kikosi hatari. Afu kila kikosi chenyewe kimekuja, kila mtu amekuja kivyake, amekutana huko shughulini.